Git, KTN.
Naam, hayo yakijiri, mkurugenzi wa idara ya ujasusi na jinai Mohamed Amin amemtaka aliyekuwa naibu rais Gachagua kupiga ripoti katika kituo chochote cha polisi kilichoko karibu naye iwapo maisha yake yamo hatarini. Hii ni kwa mujibu wa barua ambayo Gachagua alimwandikia inspekta mkuu wa polisi akilalamikia njama ya kutaka kumaliza uhai wake, kidole cha lawama kikinyooshewa polisi. Amin ameyasema haya hii leo akiwa katika ziara ya usalama jijini Mombasa. Tobias Chanji anaarifu.
Kwenye waraka wake wenye kurasa 3 kwa inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alitaja visa 10 alivyosema ni ushahidi tosha kwamba serikali ina njama ya kutamatisha uhai wake, akiongeza kuwa maafisa wa usalama wamekuwa wakimwandama kila aendako, haswa baada ya maafisa wa polisi wanaomlinda kupunguzwa. Kabla ya waraka huu, Gachagua pia alikuwa amezungumzia usalama wake wakati wa mahojiano ya kipekee katika runinga ya KTN.
The government is organizing violence against me and the people who are unhappy with what is happening in the country. But I want to say we are not intimidated. We are not cowed. We'll stand firm.
Katika mojawapo ya ziara zake za usalama jijini Mombasa siku ya Jumamosi, mkurugenzi wa idara ya ujasusi wa jinai Mohamed Amin amemlaumu Gachagua dhidi ya kuzungumzia masuala ya usalama katika vyombo vya habari na badala yake kupiga ripoti katika kituo cha polisi.
The former deputy president has an issue in matter concerning constituting a threat to his life and property. He should go and report to the nearest police station and not to engage himself in media theatrics. Any reported crime, just like in other citizen of the country, will be investigated to its logical conclusion. Mind, I associate myself fully with the sentiments of the Inspector General and encourage him to go and report the matter to his nearest police station. And he will be treated and accorded assistance just like any other citizen of this country.
Aliongeza kuwa tofauti na maoni ya wengi kuwa utovu wa usalama nchini unaendelea kuongezeka, Kenya imesalia kuwa nchi ya amani, japo alikiri kuwepo na maafisa wa polisi wapotovu.
Of course, they also alluded to the fact that there were some police officers involved. Majority of our police officers are professional and law-abiding. And the few rogue officers, we make sure that we deal with them and proper action is taken as per law established.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Mgogoro kati ya wafuasi wa gavana wa